Kama watu wachukua chukua. Kalewe, shachoka.
Mjomba, hali ni ngumu. Sasa wewe wapi? Mjomba, huu mtihani.
Naliona ile
Mtihani mzito.
naliona hali.
Mjomba, huu ni mtihani mzito.
Nakwambia mjomba watoto.
Mzito sana, hali si hali.
Nakwambia.
Mjomba, itabidi tupambane, maana huyu mtoto tunapoendea huku tutakuja kumkosa. Haiwezekani watu wanakula, mtoto hapa mpaka kanyanyuka hajala chochote.
Kula nawe usije kufa. Simwendekeze mwenzio. Sasa mie ndo maana nikakwambia kama watoto hao watanitoa roho. Hivi ndo vituko vyao. Unisikia? Watoto wana vituko kama vya wale wa maji.
Hapa bwana, kuna mtaalamu itabidi tumuone. Yupo rafiki yangu mmoja niliwahi kusoma naye akapata scholarship kaenda zake nani USA.
Okay.
Sasa yupo kasharudi na anashughulikia mambo haya haya, ushafahamu mambo ya saikolojia.
Ndio.
Sasa huyu itabidi tumpeleke kwanza akaangalie, maana hali ishakuwa mbaya mjomba, hujui mtoto anasibiwa na nini.
Ndio. Haya. Hili jambo mimi nishakuwa linanisakili ndani ya roho. Linaniumiza kumwona ndugu yangu, damu yangu inadhalilika kama vile. Sasa kama kuna huyo mtu mwenye sijui saikolojia sijui masakulojia anatoka kwa Marekani. Sikia? Tumpate atupe kitu gani hichi, ajanisome hiyo saikolojia alionayo. Kama kuna kitu kinamhangaisha ametauza dume langu la ng'ombe. Lakini ndugu yangu akae vizuri, aende na maisha yake. Kesho kutwa anza sukuli yule. Form 6. Sitaki kwenda sukuli akaanza sukuli hali kama hiyo. Unisikia? Nimpambanie mpaka arudi katika hali yake. Lakini nakwambia kama ikiwa halijakaa vizuri hili swala, akiendelea vile vile, mimi nitamchukua yule mtoto nimpeleke kwa babuye ende akalime. Unisikia? Vile vile atakula chezea jembe.
Mjomba,
Mpa maji nao kwanza.
mimi bwana na katika kijasho nakwambia.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ndazi ashanipata.
Futari na baraka hii mjomba.
Kweli? Kweli mjomba. Haya mjomba, we ondoa vyombo kwanza hivyo. Vipeleke kwanza. Muangalie na wewe mwezi huo. Anaona kanyanyuka hapa atakula hitaki. Mjomba bwana, mtihani. Mtihani mzito sasa.
Kwa hiyo mjomba, hiyo ndo hali halisi nilionayo.
Hali ndo kama unavyoiona hawa vijana.
Ndio.
Na vijana siku hizi wana vitu vyao vya ajabu ajabu. Sasa isije ikawa washaingia huko kwenye ujana hawa, wewe huku unaumiza kichwa, sema mjomba akarogwa, mjomba sijui kafanyaje, mwana ndugu yangu. Sawa?
Ndio.
Kumbe bwana watoto wana mambo yao.
Unaimaanisha kwamba kuna sacramento ambayo imefanyika pale. Mambo yetu haya vijana kusacramento imefanyika pale.
Wasiwasi wangu.
Hilo swala hilo. Mimi sidhani kama hilo swala limefanyika kwa sababu watoto hao nawalea katika heshima za kimaadili hasa za Kiislamu. Sidhani kama wametuvuka damu kidogo. Hilo mie sijiamini. Kuna jambo jingine limemsakili huyu mtoto. Lakini hata kisema tu, lakini tufanye jitihada yetu sisi watu wazima. Tufanye jitihada zetu tuhakikishe kwamba hili swala tumeligundua kuna kitu gani. Kwa sababu si hali ya kawaida ile, si hali ya mtoto yule alivyokuwa.
Mjomba, mimi nakuelewa.
Unaelewa?
Nakuelewa vizuri, lakini nikiangalia mbona namuona huyu mtoto kama hana matatizo.
Hana.
Huyu mtoto kuna kitu. Yaani huyu mtoto mjomba huyu kuna kitu ambacho kwa kinamsumbua. Hatujajua kitu gani. Sawa?
Ndio.
Hebu jaribu kufanya uchunguzi kama kumfuatilia fuatilia wakati mimi natengeneza mipango, mjomba tutamsaidia.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mimi nitamsaidia kadri ya uwezo wangu. Kama nilivyokuambia ninaye rafiki yangu yule, ushafahamu, yupo sasa hivi kasharudi kutoka Marekani.
Ndio. Ndio.
Lakini kwanza wakati tunafanya hayo na huku inabidi ufanye hiyo research nilokuambia.
Hakuna tatizo.
Sawa eh? Hebu mfuatilie fuatilie nyendo zake taratibu ujue.
Hakuna tatizo, lakini tafuatilia na nikichoka nitakwambia sasa hapa nishachoka, na wakushanya hapa na apeleke babu yao, sababu ataniua.
Nawaza nikiwazua
Waza nini jamangu?
mambo kievu na kievu mwenzangu, chungu na chungu.
Jamangu nishakujua wewe. Utakifunga. Nishakuona hii Ramadhani atakajitia homa utakifunga. Ushasikia? Maana hapo sasa hivi vijicho wako kushavitia ndani hapo. Watakajidaiwa umwa, huumwi, ufunge. Kwambia kabisa.
Chachuli mimi nagonjwa
Hagonjwa nini?
tena, na kitu chanisumbua ndani ya nafsi. Laiti ingelikuwa nafsi yatoka kichachuli, ningeitoa kupu hakubandika kupo.
Mama. Haya kusumbua nani ni jamaa yangu nafsi?
Na kijini kidogo cha 140,000 chanila
Kijini tena jamaa yangu?
tena chanila. Hivyo ukisema kijini sema chakula.
Chakula.
Ehe, chanila kweli.
Ha, chakula vipi jamaa yangu hicho kijini?
Kichachuli mapenzi.
Mapenzi tena jamaa yangu na Ramadhani yote hii.
Kichachuli kumbe mapenzi huyajui eh? Wayachukulia masihara sana.
Haya nkufanya vipi hayo mapenzi jamaa yangu?
Mapenzi ni uchizi kichachuli. Ehe. Kwa sababu baba mie nikichukua kopo la maji hitaka kunywa tu namuona yeye yumbele.
Wewe! Basi ni mtihani.
Nakwambia kweli wala sipozisheli.
Basi ni mtihani tena huu jamaa yangu.
Hajaishia hapo. Mtunke huyo huyo. Alomie mwanangu hitakalala tu. Hishalifumba ili jicho. Halivuta na lile shuka langu. Linukalo uvundo. Basi mwanangu naona yu ndani ya shuka.
Mama. Kwanza leo hatutaki la shirika jamaa yangu.
Hapa nini?
Wewe umeona ntunke halafu twala la shirika. Takalala chini kwanza leo.
Usijelala chini ndo.
Na lala chini jamaa yangu.
Nyie na kuhadisia vile ninavyoona. Naasirika vo mie.
Kwa maana siku hizi nakuacha kule chago yako kule na kuona huko. Jamaa yangu.
Hayo mambo yako ya kipumbavu mimi siyataki. Nakwambia kabisa.
Sasa mimi Kichachuli. Nini kitaka tufanye jambo hili? Moja.
Jambo gani?
Ehe. Yule mtunke yule. Ilivyokuwa njia kubwa ni ile pale. Siku zote tukipisha na sisi tupenda sana kukutana pale.
Pale.
Basi mimi nataka ile njia tukijaliwa tuifuate mguu mosi, mguu pili. Uinue hayo mafito ya machanja. Na mimi niinue haya machanja yangu mpaka tupajue kwao.
Ah, nataka hangaishana sasa.
Hivyo vyote iwe ni kwa uganga, iwe ni kwa cheu, ni kwa mlemo, basi itakapokuwa shirki, hasadi.
Jamaa yangu atakanihangaisha. Mimi hutaki nipelekesha. Kwambia kabisa.
Kichachuli Unguja haigei. Yule kwao tukijaliwa sisi twapajua na twenda mpaka kwao.
Nani alokuambia Unguja hege?
Nakwambia mie.
Sasa mimi huyu Unguja ina chochoro hizo kasema napita hapa kumbe jamaa sendi. Mimi nasema hapa jua kumbe hapajui.
Nakwambia vipi? Kupajua tutapajua. Kwa Unguja mbora piki kwa gea. Huyu twenda mpaka kwao tukijaliwa. Wenda hwendi.
Sasa nihangaisha jamaa yangu huo.
Eh?
Oh. Sibal khair bibi. Hem, sogea huku, sogea kwanza, sogea, sogea.
Shikamoo.
Sogea. Sogea, usiniogope, naona uko mbali. Sibal khair.
Shikamoo.
Usiniamkie. Usiniamkie. Eh? Haya, nimefurahi kukuona. Vipi? Hali yako mzima lakini? Eh?
Mzima.
Haya, kama tulivyopanga ahadi yetu, vile vile nishakuagizia vitu kutoka Dubai. Masafa hivi unavyoniona na mkoba huu, narudi benki kuchukua pesa. Hizi humu tunatumia mimi na wewe hizi. Sikukuu ya mfungo mosi ya safari, usiwe na wasiwasi. Eh? Nimekutafutia sikukuu yako zote na kuandalia vizuri, kidani cha dhahabu, herini za dhahabu na saa pia ya dhahabu. Furahi. Furahi, nimekupatia wewe zawadi yako.
Pana pesa utarigia pesa kidogo.
Nitaka kugaia jenendo.
Ah. Mimi bila pesa sendi pale eh?
Ah ah. Twende zetu.
Bila pesa hapa sinyanyui mguu.
Wewe ndiye mwenzangu Kichachuli.
Hata kama jamaa yangu lakini hupajui.
Eh.
Ah, nihangaisha hapa.
Basi usije nipiga. Naona kichwa chaja kwenye meno.
Kama una pesa twenzetu.
Twende zetu Kichachuli. Mimi napataka nikajue pao. Twende zetu. Hivi nikwambia hapo, tusiingie tena ndani, twende zetu huku.
Nakudai. Nakudai itakuwa 1500 hiyo.
Twende zetu. Hebu twende zetu.
Utanipa?
Nitakupa. Twende zetu tukahesabu nyumba za Unguja leo.
Kama Mungu siponipa mara hii patazuka vita vya maji maji jamaa yangu nakwambia kabisa. Twende.
Wewe utakuwa sheha, mie nitakuwa naibu wa sheha. Nyumba moja badala ya moja leo tutakahesabu.
Wauliza wewe sijaniambia kaulize nakwambia kabisa.
Kwa hiyo safari sikukuu usiwe na wasiwasi, iko nzuri. Eh, binti. Halafu na usisahau. Usisahau jengine kama vile nilivyokuambia. Siri yetu mimi na wewe tunaitunza. Umenifahamu eh? Usimwambie mtu vile vile. Na mpaka sasa hivi naona uko vizuri, hujamwambia mtoto. Ah, mashallah. Umependeza. Ah, mbona uko hivyo umenuna nini?
Nakwambia hapa. Hangaisha hapa. Ndio kama hivi tushara namba tushachoka.
Kichachuli nimeshakwambia wewe hujui sehemu. Wajitie umame umame na machuchumane. Wajitie hamunazo kina ukicheza ngoma utakazo. Waswahili wesema usincheke kucheza kisende, ngoja bandani embelishe ndio uje msifu kucheza huyu kisende. Wewe kumkwenda rafiki yangu majumba yote hayo tushahesabu namba. Haya, hii nyumba namba ngapi? Nataka uniambie nayo. Na hii ni namba ngapi?
Wewe unaniambia vipi? Unaniambia vipi wewe mwenyewe?
Wewe nikoseza bahati kusudi wewe.
Na wewe kunikalia kifitina hasa. Na Ramadhani hii nkiswali swala ya Isha basi nakuapiza kichachuli.
Sitaki makelele.
Na iko siku utakuja pigwa gari ya ng'ombe.
Jamaa yangu sitaki fujo. Sitaki fujo. Nakwambia kabisa.
Na hapa na Mungu utakuja pigwa ni heko ije kutungumue machango. Twenda hatwendi. Sasa twenda hatwendi.
Ah, sime waniona huko unaenda alafu waniuliza nini? Wewe vipi?
Wewe una makusudi sana wewe.
Na makusudi vipi?
Na hapana Mungu una makusudi.
Nakwambia tangu zamani chochoro za Unguja zao.
Nyumba za Unguja nzima tunzihesabu leo.
Basi kusema tuende mpaka twagota uso.
Na wewe kuniambia ni mwenyeji. Tatizo lo kukuambia wewe ni mwenyeji kumbe hujui pahali hata pamoja.
Tena usinitole maneno ile jambo lako wewe, nitarudi sasa hivi.
Basi nikutolee nongo kama sikutolee maneno. Wewe saumu yote ya wataka nifungulisha kusudi.
Wewe jambo lako alafu nini? Tena tukipita sasa hivi tuulize.
Tatizo wewe kunjitia umame umame na machuchumane. Kunaambia chochoro zote hizi kwa ukipita ukiuza mitumba na nguo za watoto.
Jamaa yangu tukaulize pale.
Tukamuulize nani?
Nimeshachoka yule pale.
Uweza kwenda muuliza wewe?
Ah, nikamuulize kwa nini jambo langu.
Hebu nenda ukamuulize basi.
Eh.
Eh? Hebu furahi vile ukiwa na mimi. Eh? Nani alokukera tena? Hebu niambie. Niambie nani? Nani niambie nani? Eh? Nani niambie? Mimi sio kuchezewa vo mimi. Kama nilivyokuambia. Mimi sitakuwa kuchezea mtu wala kuguse mtu. Sawa. Na kuona kidogo kama una homa homa leo huko sawa. Lakini utapopata hujambo nitafute tuonane. Umenisikia? Pale petu pale pale. Nenda zako binti. Nenda zako. Nenda zako. Haya, nenda zako. Binti.
Hey.
Nenda.
Enda vipi tuende? Eh, jamangu. Mama. Ramadhani.
Sasa nini? Ampigwa.
Ah, huo ni pombo wao.
Bo.
Mm.
Ah. Alo ya khana kumbe una ubishi eh?
Mm.
Ala si viatu kila tuli. Ah, hebu twende.
Asa pombo huo.
Ndivyo viatu.
Eh.
Lakini naona vina meno.
Hapo.
Hapa vipi huyu? He. Wengine na kwa urembo.
Eh, jamaa funga imweza eh. Eh ha. Eh. Vipi jamangu? Oda. Fresh.
Freshi. Karibuni.
Ushaswali jamaa yangu? Oh.
Karibuni, karibuni.
Ah, sasa tuna nini hapo? Tuulize tu kitu kidogo hapo.
Ah, utakaulizaje?
Mwambie.
Jamaa yangu mwambie wewe mbora.
Jamaa kusamahani kidogo. Nataka nikuulize.
Haya, bila samahani.
Wewe kwanza hii sehemu hii ni mwenyeji hapa wewe?
Ehe, mimi ndo mwenyeji mwenyewe hapa.
Mwenyeji eh?
Ehe.
Basi iweza tusaidia. Kwa sababu hivi nikwambiavyo huu ni mji wa sita.
Eh.
Huko tushaacha miji zaidi ya miji. Toka tuanza kwenye mahorofa mpaka tuja kwenye nyumba za chini.
Tunchoka. Jamaa yangu tunchoka.
Baba yuko pamuulizia Mtunke, hapa pana Mtunke.
Ehe.
Sijui akawa wapi lakini naona ni area hii.
Eh.
Huyu Mtunke ni mwekundu hivi. Ukiacha wekundu ana huku chini kidogo kanka kama refu kama tangi ya JKU, na maanisha kidogo
Eh.
Kibonge hivi asikuhangaishe, unaona naye hajui kufahamisha.
kanona.
Huyo mwanamke mwekundu alafu kama Mwarabu fulani kantia kipini hapo.
Ehe. Eh. Si mweupe mweupe hivi.
Ehe.
Ehe.
Si Mchina si Mhindi.
Ehe.
Namjua.
Eh.
Namjua.
Wanjua vipi jamaa yangu ndiye?
Namjua. Ni jirani tu hapo nyumba tatu.
Akawa wapi?
Pale kwa mtenani huyu.
Ah ah. Watu wafanana, asije tuambie nani huyu nani huyu. Yu vipi huyo wewe unajua?
Ni mweupe, si Mchina si Mzungu.
Ehe.
Amejazia.
Hey! Ndiye.
Mfunga. Sitake ruka ukaja ukang'oa meno hapa ukaenda ukanywa maji. Na kusema nyumbani ipi?
Nyumba ya tatu. Kipita hapa kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu.
Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Nakwambia kichachuli ukitaka nipitisha kule. Nakwambia hebu tuanze tu hivi. Tukupe asante baba.
Haya, asante, karibuni.
Haya sawa.
Haya, karibuni.
Haya.
Lakini baba hala hala na serikali.
Eh.
Mtu hacheza na nguo, hachezi na pombo. Hii ni mali ya serikali.
Haya, karibuni.
Kwa jamaa yangu.
Haya.
Yetu mimi na wewe tunaitunza, umenifahamu? Usimwambie mtu vile vile, na mpaka sasa hivi naona uko vizuri, hujamwambia mtu. Toto. Ah. Nataka siri hii tunaoifanya mimi na wewe, asijue mtu mwingine yoyote, na akijua mtu mwingine hili tunalolifanya mimi na wewe, na kupoteza.
Muulize.
Ami, salamu aleikum.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marhaba.
Muulize.
Mwambie wewe.
Weye. Ah.
Ami, si hapa ni wageni na tushachezea jua la Unguja nzima.
Naam.
Sie kuna mtu ilikuwa twanzinga ama sivyo Kichachuli?
Ehe, ehe, kweli.
Hebu wekeni sawa, mna mzinga kama vipi yani?
Mwambie.
Twanzinga na tunaambiwa tukimaliza nyumba hii yenye chipingi ya kwanza, ya pili, ya tatu tuulize.
Sasa kama mna mzinga wewe, sasa mimi mmekuja kufanya nini hapa? Au mnamtafuta?
Tunataka tukuulize.
Mnamtafuta eh?
Ehe.
Sasa ndio hivyo basi, mnamtafuta nini? Habari mnaniambia mna mzinga.
Umeshafahamu.
Kashajua.
Mna mzinga, mna mzinga. Mimi najua habari ya kuzinga. Naambieni mtu namtafuta mtu.
Twantafuta ndo hivyo hivyo.
Haya njooni vijana.
Sasa huyu mtu kwanza ni mtunke.
Ana mume.
Hana mume.
Aleteni huo wasifu wake.
Itakuwa hajaolewa.
Leteni huo wasifu wake. Leteni wasifu wake.
Mweupe mweupe hivi. Kama Mwarabu fulani.
Ana shepu ya kimanga. Na hapa kwenye pua hapa kanjibandika kitobwesha.
Sikitobwesha kile kipini kantuboa tua.
Unaona he?
Hakitobwesha nini?
Inainuka hapa.
Kipini kile jamaa yangu. Mwanawe.
Ami ana kipini hapa. Kanaeka kipini hapa. Kisha ukimtizama kidogo yuna mishavu. Hiyo mishavu intutuka kama kanti ya mbura humo.
Afu nene kidogo hivi. Kibonge kibonge.
Ana
Kanjazia jamaa.
Kanona kidogo. Si mbaya sana wa sura. Ni kiumbe na hali ye.
Nyie vijana sikilizeni. Mnapokuja hapa na shida zenu mtaadabu. Mshanifahamu? Nyie hamnini kama mimi sawa na baba yenu?
Ami samahani.
Mnakuja tu mnapayuka.
Mwambie samahani.
Hebu wekeni sawa kidogo. Zungumzeni.
Kwanza tusamehe ami basi.
Haya nini shida yenu?
Lengo letu ni kuwa tunataka tujue kwao, kwa sababu sisi tunataka tuje tupose.
Nataka kuja kuposa.
Ehe, tunguja posa.
Sasa huyo katika nyie huyo anataka mke hapo yupi?
Kwani Kichachuli mume ni mimi au ni wewe?
Wewe! Jamaa yangu sijipumbaze, mume ni wewe.
Ami mume mie.
Yaani ilikuwa ananiambia kwamba kaniahidi sijui mkufu. Ananiambia sijui nitunze siri. Yaani nimeshindwa kumuelewa kusema la ukweli.
Hili ndo lilokuleta hapa eh?
Matatizo ya mdogo wangu. Chanzo ni babako.
Babangu mie? Babangu mie kafanya nini?